Karibu Tuzo Online.
Dakika 90 ngumu kweli kweli, zenye machungu. Mwaka robo inaendelea, MZARAMO, pole.
Tushapoa. Mwaka robo kweli inaendelea, lakini kila inavyoendelea tunajifunza kitu. Kiukweli sasa hivi nadhani viongozi watakuwa wameangalia sehemu zenye shida. Mpira tumecheza mzuri, ila mbele pale tumeona kabisa kuna mapungufu mbele, ndio maana tulikuwa tunashindwa kufunga. Kwa hiyo kama tutarekebisha mbele, mwaka robo itakufa. Pale mbele inatakiwa tufanye marekebisho, kwa sababu usifanye mchezo unaenda ugenini alafu unakabia juu, alafu unawasogelea muda wote, unaukata uwanja katikati, unacheza na unacheza na timu bora Afrika, namba 1 Afrika.
Na kipindi cha kwanza mkawakosa kabisa.
Unawakamata, unasogea nao mbele, unacheza. Lakini ndio hivyo, mapungufu yapo kwenye ufungaji. Kwa hiyo tumeshindwa kupata watu sahihi wa kuweza kutengeneza position na kufunga. Kwa hiyo kwenye 9 na 10 kama tutapata watu wenye kariba nzuri ya kucheza mpira kwa nguvu na nini na wenye utimamu, ukikaa ukiwaangalia tu unaona wale Al Ahly wakiwa wanasogea na mpira, unawaona wanavyojiposition, alafu wengi huwa wanaongezeka. Umeona eh? Wakati huo unamuona namba 9 wao au namba 10 kashajiposition kabisa sehemu ya akipata apige. Kwa hiyo kama tutapata watu kama hiyo, watu kama hao, basi tutafanya mazuri kabisa. Kwa sababu usifanye mchezo tumeenda ugenini kule, alafu unaona ugenini tunavyokuwa tunawakabia juu na tunacheza mpira. Sasa ukikaa ukiangalia siku za nyuma hizi tulikuwa tukicheza nao watu waelemei kama hivi. Ukicheza unaona unakoswa wewe, unakoswa wewe tu wote. Kwa hiyo naona sasa hivi tuna improve, tunasogea zaidi. Kwa hiyo kama tutarekebisha jambo hilo, basi kivyovyote mambo yatakuwa mazuri, mwaka robo itakuwa bye bye.
Na raundi hii mnasema mmekufa kiume au hii imekuwa tofauti na miaka mingine?
Hiyo kiume wanasemaga wenzetu ndio wanasema hivyo. Si unajua mwaka jana na Wydad wakati anaomba dua pale robo finali, wao ndio wakasema bwana mmekufa kiume. Lakini sisi tunajua tumeenda kupambana. Sema mambo ya kiume hatutaki. Ukitoka au ni umetoka.
Kufa kufa kufa.
Kufa ni kufa. Ili unaniu lazima usonge mbele. Kwa hiyo ukifa ni umekufa. Hamna haja ya kufa kiume. Ukifungwa umefungwa. Ukitolewa umetolewa. Kwa hiyo wasipate sababu wakasema wamekufa kiume. Hapana. Ukitolewa umetolewa.
Kumbe wao hawajafa kiume.
Ukitolewa ndo tunasubiri waseme, lakini ukitolewa umetolewa. Hamna mambo ya kiume wala nini.
Sema
Ukitolewa umetolewa. Kwa hiyo tumewakaribisha kwenye mwaka robo.
mmekuwa na kampani ya mwaka robo.
Wamekuja awamu hii sasa, mwakani kama watashiriki tena basi ndo tumewakaribisha kwenye mwaka robo.
Lakini mbungi imepigwa kule pia.
Kote kumepigwa mbungi, si hata huku pamepigwa mbungi. Mbungi yetu sisi ilikuwa sio ya kujilinda zaidi. Kama tungekuwa tunajilinda basi nadhani tungekuwa sisi tuko wazuri, wale wangefunguka. Wale wamekaa kwao wamepaki basi kwa sababu walikuwa wana advantage ya goli moja walolipata la mkokonokwa hapa kwa Mkapa, kwa hiyo wakawa wanajizuia.
Goli moja.
Kwa hiyo sisi tulivyokuwa tunafunguka zaidi na wao walikuwa wakipata counter ndo wanakuja. Lakini kama ingekuwa huku tumewafunga kule, wale wangefunguka, sisi tungepaki alafu tungecheza sisi counter.
Ile
Kwa hiyo ukifikia kule na unacheza na timu kubwa na matokeo ya huku yamekuwa yale, lazima ukafunguke. Huwezi kukaa, unakaa unasubiri nini?
ni kwa kiasi gani Al Ahly wamepata faida baada ya kupata matokeo hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa?
Ndio maana ukaona hata kule walivyoenda wamepaki basi, wamekuwa na utulivu. Kama hapa kwa Mkapa wasingepata goli, sie tungepata goli, wale wangeweza kufunguka, sie tungewafunga mengi hapa. Kwa hiyo zile tulizokuwa tumekosa hapa, kama light tungepata hata magoli matatu, leo walikuwa wanaondoka.
Shikilia bomba. Wananchi wanalalamika lile goli lile kama wamenyimwa hivyo. Wewe umelionaje lile?
VAR kama inaongopa kompyuta, basi mimi nitasema nini? Kompyuta iongope. Kompyuta iongope.
MZARAMO, MZARAMO.
Tuzo, kompyuta haiongopi babu, na watu wote macho yao yako pale. Kompyuta haiongopi. Kompyuta haiongopi.
Wewe umeangalia vizuri kabisa.
Nimeona na VAR si imerudia pale, inaonyesha mpira umedundishwa chini ukanatishwa na nini. VAR imekataa.
Wewe ni nani?
Goli likiwepo VAR haiongopi. Mimi nakwambia inaongopaje sasa? VAR haiongopi.
Kwa hiyo wameweka ile kwa sababu ile ndio msaidizi wa refari.
Hata hiyo
Refari kama hakuona anaenda kuchungulia. Kwa hiyo VAR na ile hakuwa hata na haja ya kwenda kwa sababu tayari alikuwa akiongea anaambiwa hiyo haina hata haja ya wewe kwenda. Sio.
watu wanalalamika, refa ajendaje bwana, hii imekuwaje? Angeenda kwa wenzake.
Ili uende wakiwa wale wakule wakiwa na mushkeli bwana, hebu hakikisha mwenyewe. Lakini kama wale wakule wameona kabisa sio kitu, hamna haja ya kwenda.
Wameona kiroho safi.
Wameona hiyo kirofu safi, kitu cha kawaida tu, haina haja ya kwenda.
Sema ni kama mmefurahia sana na wao kuishia mwaka robo, ambayo kuna muda walikuwa naona kama nyi mnashindwaje kufunga, na walisema wanakuja kuwafundisha namna ya kuvuka mwaka robo.
Ndo hivyo walichokionyesha, ndo hicho wameishia hapo hapo. Kwa hiyo walipoishia basi ndo kila laheri. Sasa sisi hatuwezi tukakosa kufurahia kutoka kwao, lazima kutoka kwao tufurahie. Kama sisi tunavotoka wao wanafurahia. Kwa hiyo lazima na sisi tufurahie.
Umeona lakini mpira wa Tanzania umepiga hatua kwa kiasi gani? Timu mbili robo fainali zinatolewa, lakini unaona kuna kitu zimekionesha.
Ndo tunapokwendea kuzuri. Si kila mtu anawekeza. Unajua mpira ni pesa. Ukiwa unasajili wachezaji sasa wazuri wazuri, unatia hela kwenye mpira, basi lazima utakwenda. Sisi tumeanza kutia hela kwenye mpira na wenzetu wakafata, ndio hichi unachoona matunda ni haya. Lakini bado tunatakiwa tuweke zaidi na zaidi ili mradi tuweze kufika mbali. Kama hakuona anaenda kuchungulia. Kwa hiyo VAR na ile hakuwa hata na haja ya kwenda kwa sababu tayari alikuwa akiongea anaambiwa hiyo haina hata haja ya wewe kwenda. Sio.
Watu wanalalamika, refa ajendaje bwana, hii imekuwaje? Angeenda kwa wenzake.
Ili uende wakiwa wale wakule wakiwa na mushkeli bwana, hebu hakikisha mwenyewe. Lakini kama wale wakule wameona kabisa sio kitu, hamna haja ya kwenda.
Wameona kiroho safi.
Wameona hiyo kirofu safi, kitu cha kawaida tu, haina haja ya kwenda.
Sema ni kama mmefurahia sana na wao kuishia mwaka robo, ambayo kuna muda walikuwa naona kama nyi mnashindwaje kufunga, na walisema wanakuja kuwafundisha namna ya kuvuka mwaka robo.
Ndo hivyo walichokionyesha, ndo hicho wameishia hapo hapo. Kwa hiyo walipoishia basi ndo kila laheri. Sasa sisi hatuwezi tukakosa kufurahia kutoka kwao, lazima kutoka kwao tufurahie. Kama sisi tunavotoka wao wanafurahia. Kwa hiyo lazima na sisi tufurahie.
Umeona lakini mpira wa Tanzania umepiga hatua kwa kiasi gani? Timu mbili robo fainali zinatolewa, lakini unaona kuna kitu zimekionesha.
Ndio tunapokwendea kuzuri. Si kila mtu anawekeza. Unajua mpira ni pesa. Ukiwa unasajili wachezaji sasa wazuri wazuri, unatia hela kwenye mpira, basi lazima utakwenda. Sisi tumeanza kutia hela kwenye mpira na wenzetu wakafata, ndio hichi unachoona matunda ni haya. Lakini bado tunatakiwa tuweke zaidi na zaidi ili mradi tuweze kufika mbali.